Mtu nini? Mungu, mtu na malaika ni part 5. Au unaweza ukasema Mungu, malaika na mtu. Mtu pale ni mwanadamu. So tulizungumza kuhusu watu walio chini ya Torati kwamba watu walio chini ya Torati hawawezi wakahudumu uzima kwa sababu mioyo yao imejaa hatia. Mioyo yao imejaa hatia, hawawezi wakahudumu uzima. Na pia tukasema kwamba shida iliyopo leo ni kwamba watu wapo ambao wameamini na wana uzima ndani yao, uzima wa milele, uzima wa Mungu, na walisikia Injili wakaiamini Injili, na walichokifanya ni kuenda chini ya Torati. So kuenda chini ya Torati maana yake hawatakuwa, hawawezi wakakua, watakuwa pale na siku zote wataishia kuhukumu wengine. Wataishia kuhukumu wengine. Nafikiri kuna mahali maandiko yanazungumza kwamba, nafikiri Yesu anaposema kwamba lengo kuu lake ni kwamba mapenzi ya Mungu ni watu waokoke wote, na baada ya wokovu wapate kujua iliyo kweli. Nimekuja kugundua kwamba pia kunao watu wamesikia Injili wakaamini wakapokea uzima, lakini inapokuja kwa kwanza kuhubiriwa hicho hicho alichokiamini kwa undani, anaanza kukataa bado. Anaanza kukataa, hapana. So anakuwa anapinga kweli. So unaweza utaokoka, lakini unakuta unapinga kweli. Unapinga kweli. Ukihubiriwa kweli unakataa. Ukiambiwa msamaha unaopatikana kwa neema kwa njia ya imani, unasema hapana, msamaha lazima ufanye kitu. Unahitaji kufanya kitu ndio Mungu akusamehe. So unakuwa unakataa ule ukweli. So tulisema kwamba kuna watu leo wana uzima wa milele, lakini hao ni huo uzima unaonekana kama useless katika maisha yao. Kuna watu wana uzima kabisa, lakini huo uzima unaonekana kama useless, maana kwamba hawawezi kuhudumu nguvu za Mungu kwa sababu dhamira zao zimekuwa dhaifu kwa hatia. Hawawezi wakahudumu nguvu za Mungu kwa kuwa dhamira zao ni dhaifu kwa hatia. So tukasema kwamba kuhukumu kwao ni rahisi au kuona mauti kuliko uzima. Watu ambao wako chini ya Torati, kuhukumu wengine ni rahisi. Kuona mauti ni rahisi kuliko kuona uzima. Mtu ambaye anahudumu roho, anahudumu neno la Mungu katika neema yake Kristo, ataona uzima ndani ya watu. Lakini unaona nabii, kila nabii anaona kwako ni mauti. Yeye anaona sema nanusa dhambi hapa, nanusia dhambi. Hii ni wazi kwamba bwana huyu jamaa iko shida. Jicho lake linaona mauti, linaona dhambi tu. Haoni uzima ndani ya watu. Unaona mwenzako umuoni kwa uzuri. Kila siku unapomuona mwenzako katika ulimwengu wa roho, wewe unamuona tu ni mchafu na ni mwana wa Mungu. So unashindwa alitakaswaje? Wewe unaona uchafu na huyo ni mtakatifu. So kunakuwa ni shida. Same same hao watu utawasikia pana. Mpaka kuna mtu ana doa doa kidogo, kuna kadoa doa kadogo. Lakini mimi nasema ndani ya Kristo hakuna doa doa. Ndani ya Kristo umetakaswa mzima. Haleluya. Wewe ni mkamilifu. Maandiko yanasema tumetimilika katika yeye au tumekamilika katika Kristo. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 2, sijui ni 10. Hebu tusome kidogo Wakolosai 2. Maana hapo ndio tutajikita, tutarudi pale Wakolosai. Wakolosai 2:10 inasema hivi, sijui kama ni 10, tutaona tu. Nanyi, anasema, na ninyi mumetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. So anasema kwamba tumetimilika. So muamini aliyeamini katika Injili ametimilika katika Kristo. Yeye pale ni Kristo. Maana katika muktadha alikuwa anazungumzia kuhusu Kristo. So muamini ametimilika, ametimilika. Wewe ukianza kuona wenzako unamwambia Bwana wewe unahitaji kufanya kitu Bwana ukamilike. Yeye anafaa tu kukamilishwa katika kazi ya huduma. Haleluya. Awe bora, awe bora.
Awe bora, akamilishwe katika kutenda kazi njema. Lakini inapokuja katika kazi ya kutakaswa, kazi ya kuoshwa, kazi ya kuondolewa dhambi, yeye ni mkamilifu. Ameumbwa akiwa ni kiumbe kipya ndani ya Kristo. So anahitaji kufundishwa ili atimilike, awe mkamilifu katika kazi njema, atende kazi njema, afanye kazi ya huduma. So uokoki hivi na kuanza kuhubiri Injili. Unafundishwa kwanza. Unafundishwa alafu unaidimu katika mafunzo ya Injili. Alafu sasa unatumwa. Kristo aliwafundisha wanafunzi miaka 40, nini siku 40 baada ya ufufuo wake. So tunaweza tukasema miaka 3.5 Yesu alikuwa na wanafunzi hawakumuelewa. So baada ya kuwa Roho Kristo amefufuka, Roho amekuja, Roho akawasaidia kuelewa kila ambacho Kristo alikuwa ameshawafundisha kwa zile siku 40. Na baada ya Kristo kujua kwamba wameelewa, sasa aliwatuma kwamba waende nao wakafundishe hicho hicho walichofundishwa. Ujue siku za leo bwana, unalea tu mtu kidogo ameokoka leo, kidogo amepewa enda ufungue kanisa, au naambiwa tunakufungulia kanisa. So akifika huko anahubiri mambo ya ajabu sana. It's good huyo mtu aweze kufundishwa vyema, hata akiachiliwa hata ingia kwa makosa. Haleluya. Hata ingia kwa makosa. So tuliona Wagalatia 3:1 inasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloka ninyi ambao Yesu Kristo amewekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? So imani ni inakuja kwa kusikia Injili, kusikia habari njema. So manake Paulo anawaambia hawakupokea Roho. So Wagalatia walikuwa na Roho Mtakatifu, Wagalatia walikuwa wamejaa Roho, walikuwa watu wa Mungu, ilikuwa ni kanisa la Mungu. Lakini walifika mahali wakawa wanarudi kwenye sheria, wanarudi kwenye mwili, wanarudi kwa Torati. So anawauliza kama je, walipokea Roho kwa matendo? Kuna vitu walifanya, kuna vitu waliacha ndio wakapokea Roho. So anawaambia kwamba mlipokea Roho kwa kusikia. Mlipokea Roho kwa kusikia kunakotokana na imani. So je, mumekuwa wajinga namna hii baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa katika mwili? Sasa katika mwili. So kuanza katika Roho ni kuanza katika neema ambaye ni Roho. So walikuwa wamesikia Injili, wakaamini Injili, na hawa Wagalatia wakafika mahali kukawa kunainuka walimu wengine ambao walikuwa wanawapotosha, wanawafundisha kwa habari za Torati. Hao walimu, ukisoma Matendo ya Mitume 15:1 inazungumza kwamba walitoka watu kule Yerusalemu wakawa wanaambia watu kwamba huwezi ukaokoka mpaka utairiwe kwanza. So kulikuweko na watu waliokuwa washika Torati, washika sheria, wanasema lazima kutairiwa ndio uokoke, ndio upate wokovu. So inakuwa ni hatia, inakuwa ni si jambo nzuri. So Paulo alitetea hilo jambo kwa ukali na akawa anawarekebisha Wagalatia, akawa anawarekebisha hawa watu ama ili kanisa la Wagalatia. So anawaambia kwamba walianza katika roho lakini wanataka kwenda kwenye mwili. Je, mumekuwa wajinga namna hii baada ya kuanza katika roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Tulisema kwamba katika mwili ni kuwa chini ya kongwa la nguvu za Torati. Anaposema kwamba mnataka kukamilishwa, anasema, yani anaposema namba 3 kwamba je, mumekuwa wajinga namna hii baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. So katika mwili pale ni kuwa chini ya kongwa la nguvu za Torati. Yaani wanataka kuishi kwenye Torati baada ya wanataka kuishi kwenye Torati, na ni watu ambao walikuwa wamepokea wokovu wao kwa neema, kwa kuamini, kwa kusikia kunaotokana na imani. So issue ya Wagalatia ilikuwa ni mbaya sana kuliko Wakorintho. Wakorintho, issue iliyopatikana kwa Wakorintho ili walikuwa ni uchanga wa katika maneno ya imani. Walikuwa kuna usuda, kuna vitina, kuna uasherati, na pia kukawa kuna Walikuwa mpaka wanakunywa, wanafanya mambo ya vitu vya ajabu sana. Lakini hawa walikuwa wako sawa kuliko hata hili kanisa ambalo ni la Wagalatia. Maana Paulo hajawahi waita Wakorintho wajinga. Haleluya. Lakini akija kwa kanisa la Wagalatia anawaita wajinga kwa sababu kile wanachokifanya ni sumu, ni hatari sana. Haleluya. Wewe umepokea neema, umepokea wokovu kwa imani, alafu unataka kuutunza wokovu kwa matendo. Unasema lazima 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 uepukane na vitu fulani, usikule vitu fulani, usisherekee siku fulani. Ukifanya hivi utapoteza wokovu. So unahitaji kutunza wokovu wako. My friend, wokovu si wako. Wokovu ni wa mwenyewe ambaye ni Kristo. Ndiye mwanzilishi na ndiye mtunzaji wa wokovu. Haleluya. Kazi yako ni kujitiisha kwa yeye ambaye ndiye anayeutunza wokovu. Haleluya. And so unahitaji kuwa na imani kwamba katika mikono za Mungu hakuna awezaye kukupokonya pale. So wewe uko pale milele, uko pale milele, uko pale milele. So Wagalatia walianza katika roho, ni neema ambaye ni roho, na wakataka kuishia katika torati ambaye ni sheria. Unajua katika torati tumesema kwamba ili kanisa watu ambao wako kwenye wamewaamini wokovu alafu wakarudi kwenye wakaenda kuishi kwenye torati, siku zote utakuwa unasikia wanahukumu wengine. Sisi si kama wale. Angalia yeye, angalia amefaa hivi, angalia anakula kitu fulani, ni dhambi, ni mbaya. Kama vile ambavyo hawa walikuwa wanaitwa nani hawa? Mafarisayo. Mafarisayo wanashtaki wanafunzi, wanamuuliza Yesu, kwa nini wanafunzi wako hawanawi mikono wanapokula chakula? So unaona tu vitu vitoko sana, vitaifu sana. Wanahukumu, wanamuuliza kwa nini wanakula masuke wakati wa Sabato. Wanahukumu vitu ambavyo ni vitoko sana, yaani vitu vitaifu, vitu ambavyo vinaisha wakati wa kutumiwa kwao au kutumika kwake. So Paulo anasema, Paulo anaonyesha kwamba Yesu ni kichwa. Paulo anaonyesha Yesu ni kichwa, maanake ni juu ya torati. Paulo anasema Yesu ni kichwa, maanake Yesu ni juu ya uweza wa anga au ufalme wa uweza. So Yesu kama ni kichwa ni juu ya malaika, ni juu ya uweza wa anga. Nafikiri kuna mahali tulizungumza kuhusu huo uweza wa anga last week, tulizungumza kuhusu uweza wa anga, uweza wa anga au ufalme wa uweza. So Paulo alionyesha kwamba Yesu kama ni kichwa manake ni zaidi. Tulisema uweza wa anga au ufalme wa uweza inahusiana na kasi ya malaika, maana malaika ndio waliokuwa wamesimamia hiyo dini, walikuwa wamesimamia dini, walikuwa wamesimamia dini, aswa dini inayoitwa Torati, dini inayoitwa Torati. Malaika ndio walikuwa ndio walioitoa, ni asili yao, ndio walitoa Torati na ndio walikuwa wameisimamia. So Paulo anazungumza kwamba Yesu ni zaidi ya malaika, ni juu zaidi. Yesu ndiye kichwa. So wakuu wa anga ni lugha ya picha kuelezea malaika au juu ya mamlaka ya malaika. Wakuu wa anga ni lugha ya picha. Wakuu wa anga ni lugha ya picha kuelezea malaika. Juu ya mamlaka ya malaika manake. So wakuu wa anga ni inahusiana na malaika. Malaika ni kama vile ambavyo Yesu anavyozungumza kwa wenye dhambi. Mara mingi ilipokuwa inafika mahali inabidi akemee mahali, alikuwa anaona kwamba kuna roho nyuma yake, kuna roho fulani nyuma ya mwenye dhambi. So si yeye peke yake, kuna kitu nyuma yake ambacho kinafufia ndani yake, kinaleta ufufio fulani, kinamfufia kutenda mambo fulani katika maisha yake. So nyuma ya Torati ni malaika wamejikita, maana ndio walioipeana Torati. Wakolosai 2:10 tumesoma, ambaye nasema kwa maana Wakolosai 2:10 tunaweza isoma tena. Wakolosai 2:10. Wakolosai 2:10 amesema ni nanyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa. Unaona, anasema aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka, na mamlaka.
Yesu ni zaidi, ni kichwa. Anasema hivi, nanyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Anazungumza hapa katika muktadha. Ukisonga mbele utakuta anazungumzia kuhusu uhusiano wa malaika pale. Uhusiano wa malaika manake Yesu ni kichwa juu ya malaika, ni juu ya malaika. Yesu ni zaidi. So wakuu wa anga tumesema ni lugha ya picha kuzungumzia malaika. So sisi tumetimilika katika Kristo. Muamini ametimilika katika Kristo. Ukianza kumuona muamini na mapungufu mapungufu, unamuona afai, unamuona astahili, wewe ndio una shida. Wewe ndio una shida kwenye mindset, kwenye nia yako una shida. Muamini hatasamwi kwenye matendo yake. Muamini anatasamwa katika Kristo, maana ndani ya Kristo ametimilika. Haleluya. Na tukifanya hivyo hakuna siku utaanza kuwahukumu wengine. Huyu ana udhaifu, angalia vile ambavyo anachelewa chelewa ibada, hata hafai, astahili sana huyu mtu. Kuna namna ya kurekebisha mambo kama yale, lakini usianze kumuona muamini kwamba hafai, kwamba hastahili, kwamba huyu ni mwenye dhambi. Hapana. Sisi tumetimilika katika Kristo. Sisi ni juu ya malaika na Yesu ni imara zaidi kuliko neno la malaika. Sisi tumetimilika katika Kristo. Muamini ni juu ya malaika. Kama Yesu ni juu ya malaika, manake alipoketi Kristo hapo ndipo nasi tumeketi, manake hata muamini ni zaidi ya malaika. Haleluya. Yaani ni furaha kuu sana, wewe ni zaidi ya malaika. Malaika wanakutegemea wewe kusikia habari ambazo zinatoka kwako. Malaika wako hapa kusikia Injili, wako hapa kusikiliza habari za wokovu. Haleluya. Wanajifunza kwetu sisi, wanajifunza. Ujue dini, najua dini, kwa sababu dini inaongozwa na malaika, dini huwa inainua malaika zaidi. Si kama unajua hilo. Nafikiri ni kitu umeshaigundua. Dini wanauinua, utasikia malaika ni zaidi, malaika ni roho. Tunataka kujitiisha kwa malaika, tuwaite, tuwatume, tuwaite watufanyie kazi. Malaika. Kuna unasikia kuna malaika wa kuponya, kuna malaika sio kufanya nini. Bwana, sisi ni zaidi ya hao. Haleluya. Sisi ni juu ya malaika. Sisi ni juu. Sisi ni juu, tumetimilika katika Kristo. So sisi tunafanya nini? Tuna operate ndani ya Kristo. Mwamini ana operate. Mwamini ana operate ndani ya Kristo. Mwamini ana operate ndani ya Kristo. Hatuna mashaka, hatuna hatia. Haleluya. Hatuna mashaka, hatuna hatia, kwa sababu tumetimilika katika yeye ambaye amefufuka, yeye ambaye yu hai milele. So kama Kristo ametupa sheria ya uzima, huo unasiti dini yeyote ya malaika chini ya jua. Maana ndani ya Kristo nasema kwamba kama Kristo ametupa sheria ya uzima, maana ndani ya Kristo tumepokea sheria ya uzima. Ukisoma Roma chapter 8 verse 1 mpaka verse 2 inazungumza kwamba hakuna hukumu hakuna hukumu ya adhabu juu yetu sisi waamini, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imetuweka huru mbali na sheria dhambi na mauti. So sisi Kristo ametupa sheria ya uzima, na huo unasidi dini yote ya malaika chini ya jua. So dini zote ni matokeo ya malaika. Awe ni malaika wa kweli au malaika wa giza, dini siko chini ya malaika, dini siko chini ya malaika. Lakini muamini yeye yuko chini ya nini? Yuko ndani ya Kristo, ametimilika katika Kristo. So dini zinafundisha kawaida ya ulimwengu huu. Dini zinafundisha kawaida ya ulimwengu. Dini zinafundisha nini? Kawaida ya ulimwengu. Dini zinafundisha kawaida ya ulimwengu. Dini zinafundisha kawaida ya ulimwengu. Dini zinafundisha kawaida ya ulimwengu. Dini hizi hukontrol watu wasifanye matendo mabaya. Nataka unielewe vizuri. Dini hizi hukontrol watu, zinadhibiti watu ili wasifanye matendo mabaya. Kazi ya dini, nafikiria wewe wale mmelelewa kwenye dini, mnaelewa vile dini ina dini yani ina control, inakudhibiti, inajaribu kukanya wewe usiende kwenye matendo mabaya.
Dini zina control, zina kabili watu wasifanye matendo mabaya. Unasikia hata wakuu wa siasa au wakuu wa siasa hawa wa utawala wa kidunia wanasiambia hizo dini kwamba mtusaidie kupatili watu wasitende matendo mabaya. Utasikia hawa wakuu wa siasa, wakuu wa serikali za dunia wakisisi dini kwamba mtusaidieni, tusaidieni kuwakabili watu wasifanye matendo mabaya. Lakini ukija kwenye Injili, hiyo si kazi yetu. So malaika ndiyo wanahudumu katika dini. Malaika ndiyo wahudumu katika dini. Wanahukumu kwa matendo, wanahukumu kwa matendo. Malaika wanahukumu kwa matendo. Unajua ndani ya Injili kuna mwenendo safi. Ndani ya Injili kuna mwenendo ambao tumeumbiwa. So ukielewa Injili, hata mwenendo wako utakuwa safi, mwenendo wako unabatilika. Haleluya. Lakini kujaribu kupatili mwenendo wako wakati hujui Injili, unakuwa unafanya kazi bure. Utakuwa unafanya kazi bure. So yule malaika aliyekuwa ana operate kwa wana wa Israeli alikuwa na nguvu sana, vile tulivyosema. Yule malaika aliyekuwa ana operate kwa wana wa Israeli alikuwa na nguvu sana. Alikuwa pia mpaka na maana kulikuwa na uwaji unatendeka kule. Kulikuwa na uwaji unafanyika kwa maana katika uongozi ule wa malaika kulikuwa na uwaji. Maangamifu yalikuweko, maangamifu yalikuweko. Ndio ukistudy malaika utasikia kulikuweko na malaika wa kuleta uharibifu nini na vitu kama hizo. Kulikuweko na mambo kama haya. So alikuwa unashtakiwa. Mtu alikuwa anashtakiwa, anapelekwa chini ya ponde. Mtu alikuwa awali katika wana wa Israeli, ungepatikana umetenda tendo mbaya, unashtakiwa na unapelekwa chini ya ponde. Unapelekwa chini ya ponde. Ponde la kwanza ilikuwa ni nia, nia yako kuwa na hatia. Yaani wakati umekosea unapelekwa chini ya ponde, maanake ponde hilo la kwanza ni kuwekwa chini, yani unakuwa nia, chini ya nia yako, maanake nia yako unafanya ujisikie hatia, unafanya ujisikie kwamba we ni mkosaji, unafanywa kwamba ujione kwamba ustahili, unafanywa uonekane ufai. Na kweli mpaka leo kwenye dini utakuta mambo haya yako. Wanakuambia wewe wiki mzima unajua tu kile ulifanya, unajua jihisi hatia ndio utubu, jisikie guilty, jisikie guilty. Wewe ni mkosaji, wewe si mkamilifu. Wewe ni mtu ovyo, jione umbwa mbele za Mungu, jione tuni, jiitanishe na majina yasiyofaa, nyenyekea mbele za Bwana. Haleluya. Dini inakufanya mpaka kweli ona. Ndio sababu watu wanaokoa kila Jumapili. Wewe uko kwa kanisa lako uliokoka, unaenda kwa dini nyingine, wanapamba dhambi, wanakufanya vile ufai, wanakuonyesha vile ustahili, alafu wanasema angalia kutoka Jumatatu. Wewe unajua ulikuwa wapi? Kataa leo, kataa leo, jaribu kuruka hicho chenye ulifanya hicho, unakumbuka, unakumbuka. Na kweli unaanza kukumbuka, unasema ni kweli. Yaani kuna jamaa nilimchanganya life nikakula 500 yake. Sasa wanaamusha hiyo nia yako inaamushwa katika hatia, alafu unajiona ayayaya, mimi kweli sifai, mimi sistahili. Kumbuka yule dada, kumbuka yule mdada, ulimwambiaje? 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 So unakuta unawekwa kwenye ponde. Unajua nia yako kuwa katika hatia ni sumu, ni ugonjwa mkubwa sana. Ni ugonjwa mkubwa sana. Maana ndio sababu unaweza ambia mtu kwamba twende tuombee mtu, anaanza kujiangalia, we sijaomba, sijajitakasa, na mapepo yakilipuka huko nitaweza? Wewe mimi mpaka unipe muda niende kujitakasa. Yaani maana anaona kuna udhaifu fulani, anajiona kwenye udhaifu, anajiona kwenye matendo fulani ambayo haistahili, anajiona kwamba ana mapungufu. Sasa anataka aende atengeneze kwanza, akishaomba rehema sasa ndio atoke hapo na ujasiri. Oh, wana wa Mungu sio hivyo. Haleluya. Wana wa Mungu siku zote wanajitazama ndani yake Kristo. Haleluya. Maana ndani ya Kristo hatuna hatia. Ndani ya Kristo hatuna hatia, hatuna mashaka. Hatuna mashaka, ni ndani ya Kristo, ni ndani Ya Kristo tumetimilika. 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 So ulikuwa unapelekwa chini ya ponde, na ponde la kwanza ni nia yako kuwa na hatia. Na wengi walikufa katika mwili wakati wa wana wa Israeli. So dini ni matokeo ya kumodify matendo ya wanadamu. Dini ni matokeo ya kumodify matendo ya wanadamu, kucontrol wanadamu ili wasitende matendo mabaya. Kasi ya dini ni matokeo, dini ni matokeo ya kumodify matendo ya wanadamu, kucontrol wanadamu ili wasitende matendo mabaya. Kwenye dini hiyo tu ndio ibada kila Jumapili unapoenda. Yaani siku zote ukienda ibada jioni mkesha unasikia ni matendo mabaya, usitende, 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 usifanye, usifanye. So Ukristo sio dini. Ukristo sio dini bali ni maisha ya uzima wa milele ndani yetu, au ni maisha ya Kristo ndani ya mwanadamu. Ukristo sio dini bali ni maisha ya uzima wa milele ndani yetu, ni maisha ya Mungu, ni maisha ya Kristo ndani yetu. So sio matumikio ya matendo mema. Dini nini? Ukristo sio matumikio ya matendo mema kama vile dini inavyofanya, kama vile dini inavyofanya. Ukristo nimesema kwamba dini, tumesema dini matokeo ya kumodify matendo ya wanadamu na kucontrol wanadamu wasitende matendo mabaya. So Ukristo sio dini bali ni maisha ya uzima wa milele ndani ya mtu, ndani ya mwanadamu. Maisha ya uzima wa milele. Maisha ya uzima wa milele ni maisha ya Mungu ndani yetu, ni maisha ya Mungu ndani ya wanadamu. So Ukristo sio matumikio ya matendo mema. Ukristo sio matumikio ya matendo mema. Ukristo sio matumikio ya matendo mema. Licha ya kuwa kwenye tunapofundisha kwa habari za Mungu ndani yake huwa tunarekebishana kwa mwangaza wa Kristo. Kurekebishana ni katika nuru ya Kristo, si kwenye sheria, si kwenye torati. Sisi ni wana wa Mungu. So dini ya malaika inasababisha mwanadamu kumkabili Mungu kwa mtazamo wa malaika. Dini ya malaika inasababisha mwanadamu kumkabili Mungu kwa mtazamo wa malaika. Dini ya malaika inasababisha mwanadamu kumkabili Mungu kwa mtazamo wa malaika. Dini ya malaika inasababisha mwanadamu anamkabili Mungu kwa mtazamo wa malaika. Kwa mtazamo wa malaika. Malaika wanamkabili Mungu kwamba yeye ni mkali, huwezi simama mbele zake. Ndio nasema dini ya malaika inasababisha mwanadamu kumkabili Mungu kwa mtazamo wa malaika. Na malaika wanamkabilije Mungu? Malaika wanamkabili Mungu kwamba yeye ni mkali, huwezi simama mbele zake. Malaika wanavyomkabili Mungu ni kwamba yeye ni mkali. Mungu ni mkali hata hauwezi ukasimama mbele zake. Na kwenye dini unajua hiyo, unasikia Bwana Mungu ni moto ulao. Hata ukijua kwamba mambo yako si mazuri, umekosana na ndugu yako, usitoe matoleo yako. Weka tu kando kwanza, uende urekebishe na ndugu yako, alafu kuja kutoa. Huyu ni Mungu moto ulao. Nesa akakulamba. Aliwalamba wana wa Haruni walipotoa moto wa kigeni kwenye madhabahu. Alilamba Sodoma na Gomora. My friend, kama hujui Mungu ni mwema, mimi sijui uliokokaje. Wokovu wako ulitoka wapi? Maana wokovu unatokana na Mungu mwema, si ni kweli? This is very wonderful. Mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu. Mimi naweza sema kama hujui Biblia, it's better just keep quiet and learn. Hallelujah. Na nimejifunza kitu wale wanaonisikia kwenye Biblia, kwenye kujifunza Biblia, Kuna kuingiza na kuna kutoa. Haleluya. Lazima kuwe na inlet na outlet. Kuna mambo yataingia na kuna mambo lazima uruhusu yafanyeje? Yaondoke. So shida ya watu leo wanaingiza tu lakini hawawachi kuachilia ya kutoka. Hebu sema kwa sauti. Eh?
Nasema you relearn, after relearning you unlearn and learn again.
You relearn? Eh. Yeah. Yeah. Sasa watu wanataka tu, hebu niwaulize, hata mito iwe tu na mahali pa kuingisha peke yake, hakuna kutoka. Si watutu watakaa ndani? Kutakuwa na zile watutu watatokea ndani kwa yale maji. So maji yanakuwa masafi kwa sababu yanafanyaje? Kuna kuingia na kutoka. Lakini hata maji mnayoteka nyumbani ushako, kuna mali inatoka na kuna mali inaenda. Lakini hebu chimba kile kisima kikae pale dormant. Hata maji yenye tumechimbiwa visima huku Kawangware yanakuja na wewe ndio unayatoa, ama sio hivyo? Lakini hebu acha usitoe. Wacha tu yakae dormant, uone nini itakuwa ndani ya yale maji. So watu wa leo wanapokea lakini hawataki kuachilia. Maana unapopokea kuna mambo yanakufa ndani yako, si ni kweli? Kuna mafundisho fulani yanakosa nguvu. Sasa badala uachilie, wewe unataka kwenda nayo yote. Unataka kwenda na yale umepokea na yale yako ambayo umepokea miaka mingi ambayo sasa hayana msingi. Ehe.
Jaribu kutoa mfano, mtoto wa class 1 ukimfundisha 1 minus 3 utamfundisha ni impossible.
Yeah. Mm. Yeah.
So akiwa class 1, 1 minus 3 kwake ni impossible.
Mm. Mm.
Lakini akifika form 1, 1 minus 3 anafundishwa it is possible.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo lazima aachilie ile yenye alifundishwa class 1 ya impossible, ashikilie yenye ime upgrade sasa ya form 1 ya 1 minus 3, maana huku chini aliambiwa haiwezekani, lakini huku jua sasa ameambiwa inawezekana.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo atumie mtindo wa inawezekana apate jibu.
Mm. Jameni. Jameni. Kubali kujifunza na ukubali kuacha mambo ambayo unapojifunza unayaona kwamba kweli hayana msingi, hayana, si ya ukweli. So tumesema malaika walikuwa wanamkabidhi Mungu kwamba.